Mwana SNS, asante sana kwa kutunga mkono katika channel mbadala ya SNS Africa, ambayo actually ni channel tuliyoweka kwa ajili ya kufanya stories za Kiingereza, lakini kutokana na tatizo ambalo lilikuwa limetokea kuanzia jana usiku, by the way, mida kama hii, tukawa tumeshindwa kuupload video mpya, ambalo sasa tatizo hilo tumelimaliza. Tunaweza kuendelea kufanya story hizi kwenye main channel. Kwa hiyo asante sana wale ambao wamekuwa wakiangalia zile story kupitia channel ya SNS Africa. Tafadhali endelea kubaki huko, na kama hujasubscribe fanya hivyo, kwa sababu hii itaendelea kutumika kwa habari mchanganyiko Kiingereza, kwa habari mchanganyiko kama hivi panapotokea dharura, lakini lengo ni kubwa zaidi, sio tu story za Kiingereza, lakini pia hata za Kiswahili, lakini katika mrengo wa tofauti kidogo. Kwa hiyo subscribe hapo channel yetu ya SNS Africa kama hujafanya hivyo, na kuwekea link katika description hapa kama ambavyo unaiona. Asante sana wale wote ambao wametazama video zetu huko. Sasa tuendelee kuwa hapa katika channel yetu pendwa. So story ya Alikiba kuachana Babu Tale na Salam tumeweka katika channel yetu ya SNS Africa, lakini kikubwa ni kwamba Alikiba ni kama anahisi kwamba zile list ambazo Salam na Babu Tale wameziweka za wasanii waliofanya vizuri mwaka huu 2022 ni kwa ajili ya kumchokoza ili awachokonoe wao na waweze kufunction kwa mujibu wa kauli yake. Watu mbalimbali wamekuwa wakiongea kuhusiana na hiyo list, miongoni mwao ni Mange Kimambi ambaye naye amekuja na ya kwake hapa akiweka picha ya Alikiba. Mange ameandika, ukweli ni kwamba Diamond Platnumz is Tanzania's number one artist, au tuseme East Africa nzima, hilo halipingiki, ila kwa mwaka 2022 kutokana na kazi zilizotoka mwaka huu, number one artist in Tanzania in 2022 is official Alikiba. Hilo halipingiki and it's not even up for debate. Kwa mwaka 2022 hawa ndio top 5 artists kutokana na kazi zao. Namba 1 Alikiba, 2 Zuchu, 3 Jay Melody, 4 Harmonize, 5 Nandy. This list is unbiased and just the truth. Ukweli ni kwamba kwa mwaka 2022 Diamond hajatoa kazi yenye quality ya kazi alizotoa Alikiba au hao wengine, and that's not even up for discussion. 4 ilikuwa a disappointment compared na album aliyotoa Alikiba. If it wasn't for Zuchu jumping on Watasubiri or huge promotion and marketing iliyofanyika, 4 could have been door dead on arrival. Hizo kazi za wasanii wengine zimehit with zero promotion and marketing, which says a lot about the super high quality of the work. Hata album ya Konde pia ilikuwa huge disappointment. Only Alikiba delivered high quality work. Kwa hiyo katika orodha ya top 5 kwa Mange, Diamond hayumo. Comments hapa, Nifa anasema sasa na Mbosso je? Da, kweli shetani amepita. Bimdenga anasema dada wa taifa, sijui kama umemsahau au umepitiwa, ila Marioo anastahili kuwa kwa listi ya mtu yeyote ya 2022. Ni hayo tu. Tuone kama Mange kamjibu, make anamheshimu sana huyu. Anasema wifi haki, nimeteseka mno hapo kwa Marioo, ila nilikuwa na nafasi 5 tu, ningefika top 10 lazima angekuwepo. Naona hapa naye Steve anasema hapo kwenye top 5 mtoe Jay Melody, mweke Mbosso, Mbosso umemuonea sana. Mwingine anasema hapo kwa Tanzania number 1 kuwa ni Diamond, umesema kweli kabisa. Marioo wapi hapo? Mwingine anamwambia wewe haujui mziki dada, sasa Alikiba anaimba nini huyo, bora useme Marioo ka hiyo kamba mimi unifunge ese, tunaingia club kila siku na nyimbo tunazocheza sijawahi kusikia Alikiba, ila jana tu tumeinama tukainuka. Marioo je, au yeye Mkenya? Ndio nilikuwa nasubiri dada atoe taarifa nijue nani wa kwanza. Alafu mwingine anasema not true, my opinion, number 1 Harmonize, 2 Marioo, number 3 Jay Melody. Hapa kuna ukweli gani sasa? Kuwa serious. Hivi nyie Marioo na Jux mnawachukuliaje? Mwingine anasema the king himself. Hapo umesema ukweli dada, watu wamesahau utu na utulivu ilivyovuma jamani. Mwingine anasema very true, I agree with you dada. We Mange, Kiba si bwana wako, mtetee popote, lakini Mondi baba yao labda afe, na akifa Mondi mziki wa kibakuli nao chali. Okay, maoni yako sio maoni ya kila mtu, hata Babu Tale Salamu ametoa maoni yao. Kwa hiyo Mange usitupangie, wala wewe sio muhusika kugawa tuzo wala platform yoyote inayotangaza wasanii. Mauzo ya kila mtu ana msanii anayempenda na mtazamo wake. Hata huo wa Alikiba akiulizwa msanii namba 1 hatomtaja Diamond, hata huyo Harmonize ukiambiwa pange top 10 hatomtaja msanii mwingine, eti namba 1 atajitaja mwenyewe. Kwa hiyo usitupangie. Mwingine anasema hivi wewe dada naye unakulaga bangi kama Harmonize albamu ya Kiba utafananisha na EP ya Mondi? Acheni masiara bana, ukweli useme jamani, tuacheni utimu sometimes, tuongee ukweli. Tena kwangu mimi kwenye tano bora Alikiba hayupo, unamwachaje Marioo jamani?
Wabongo acheni mambo yenu bana. Arafa Shabana anasema Alikiba, his pen game is strong. His lyrics can be adopted with the whole family, including children. In owning the stage, I have to go with Diamond, his greater entertainer. Kiba holds real talent in his vocals and writing. Huyu anasema haya, hizo ni fikra zako wewe, hatupangiani kufikiria bwana. Haya, na mimi listi yangu top 6 ya 2002 hii hapa: Diamond namba 1, 2 Mbosso, 3 Marioo, 4 Zuchu, 5 Harmonize, 6 Jay Melody. Marioo ndo namba 1, huyu anasema hivyo, umemsahau Mbosso, listi ikamilike. Alafu sasa dada wa taifa kashasema sisi nani tupinge. Vipi Marioo jamani, mbona simuoni hapo? Bibi akizeeka. Haya, Ali hapana, ungeweka hata Mapopo, nyimbo nzuri sana. Mwingine anasema nimekimbilia kusoma comments chap. Ndo umweke Harmonize at 4th place, you must be drunk too. Ali and Hamo should be 1 and 2. Zuchu just zungusha ndo at number 2. Okay, ni ukweli usiopingika. Hivi umesikiliza kitu cha utu na utulivu? Unamtetea bana, yani Kiba ndo hajatoa kitu cha maana this year. Ila Marioo amefanya vizuri pia. Haya, hayo ni mawazo yako, sio yetu, lakini kwamba Marioo sio Mtanzania au wewe simamu kichwani mwako, ndio maana hauna afya nzuri. Mwingine anasema acha hizo kiazi, hujamuona Marioo dada. Mimi yangu 1 Rayvanny, Marioo 2, Zuchu 3, Marioo 5, karudia Marioo tena. King Kiba 5, 6 Jay Melody, 7 Diamond, 8 Harmonize, 9 Nandy, 10 Mbosso Khan. Vana anajitahidi sana kuwakilisha Tanzania nje ya nchi, sema mnamchukulia poa tu, angalia ile project yake. Mwingine anasema Jay Melody umepiga mwingi, kila wakitoa list na wewe upo. Umemsahau Kusa, kaweka emoji ya kucheka. Sasa sijui kama alikuwa serious. Hapo dada wa taifa hapana ise. Huyo ndugu yako Kiba kafanya nini mpaka kumshinda Marioo? Pia 4 imefanya vizuri sana kushinda hiyo album ya kaka yako, na moja ni Diamond hapo. Love Sound Different ya Barnaba je? Mwingine anasema watajaribu kushindana lakini hawatashinda. Diamond ni lidude likubwa sana kwa sauti ya Manara lile, kama umenielewa. Alafu Hemedi anasema kaangalie numbers kwenye 4 na hizo nyimbo zingine utajipiga kibao dada Mange. Kaja kupostiwa huku kabisa, King for life. Okay, we dada unamjua Mbosso, lakini tukiacha unafiki na ushabiki mandazi, huu ndio ukweli 100%. Huyo kasema hivyo. Mwingine anasema the list is okay but there is a lot of debate on Harmonize amongst all have done a lot of work this year. It deserves to be in top 3. Sahau kuhusu album yake, ila for these two moguls Alikiba and Diamond, they are just beyond anybody list. Yani wako juu kule mawinguni kulinganisha na watu wengine. Wameshafanya kazi kubwa na hawajawahi kudisappoint. We Mange, na wewe unaumwa. I never criticize your assumptions. Una haki ya kuweka list yako, ila njoo kwenye reality. Watu wanasema numbers never lie. Sasa Alikiba ana namba gani? Hana hadhi ya kuwa hata top 10 ya 2022. Okay, mwingine anasema sahihi kabisa, mwaka huu 2022 Diamond hana hit song hata moja. Sijui kwa nini watu wanataka kumtukuza mwaka huu. Kazidiwa hata na Lord Music. Chama cha mwingine anasema umeanza vizuri ila umeharibu mwishoni. Kweli 4 imezidiwa na hizo chokochoko, kaweka emoji ya kucheka. Unaweza kutupatia takwimu za hizo album kwa maana ya namba za stream ili tufunge mjadala? Kiba jina linambeba ila ukweli hakuna anachoimba kabisa, weka Marioo hapo. Mwingine anasema nyie mnajua goma la Fine la Mondi nyie, afu mnasema hakuna kazi zenye quality. Woi, kweli hatufanani mawazo. Okay, Jay Melody ndo angeshika namba 1 kabisa. Sisi tunayemjua namba 1 2022 ni Harmonize, ndiye ametoa nyimbo nyingi na zilizochangamsha mziki wa Tanzania. Wa pili Zuchu. Okay, mwingine anasema kila mtu atoe yake, yangu inakuja baada ya dakika 5. Kumekucha na wewe umeamua kutoa listi yako dada, akaweka emoji ya kucheka. Mwingine anasema mimi listi yangu ni 1 Alikiba, 2 Marioo, 3 Harmonize, 4 Zuchu, 5 Jay Melody na Nandy. Wamefungana hapa. So kila mmoja ana mtazamo wake hapa na comments nyingi sana. Nataka nikuulize wewe, mtazamo wako ni upi? Kama ukiambiwa utoe list yako, wewe itakuwa ni ipi? Itakuwa na mtazamo upi? Ningependa kuiona. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.